Ulikuwa ni usiku wa Novemba 5 mwaka 2019. Mshambuliaji wa kimataifa ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Mbwana Ally Samatta, alifunga goli kwenye uwanja wa Anfield ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Liverpool. Ilikuwa ni dakika ya 41 kipindi cha kwanza, kichwa kikali sana cha Samatta kikaipa Genk goli la kusawazisha, lakini hadi dakika 90 zinakamilika katika mchezo huo, Liverpool ilifanikiwa kuifunga Genk mabao 2-1. Leo ni Mei 26 mwaka 2020. Goli lile alilofunga Samatta limetajwa kuwa goli bora la mwaka katika klabu ya Genk. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Genk imetangaza kuwa bao alilofunga Samatta katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Liverpool ndiyo goli bora la mwaka ndani ya klabu hiyo. Mbwana Samatta kwa sasa yupo ndani ya klabu ya Aston Villa ambayo inashiriki ligi kuu nchini Uingereza.